Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Hata pia mimi na furaha kuwa pamoja nanyi. Inapendeza kuwa na vijana wetu, inafurahisha. Amina. Si tusimame tufungue kwa maombi, ingekuwa vizuri tukisema ni asante. Nitumie kama chombo chako, na ni katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Asante Yesu. Unaweza kuchukua nafasi yako ukaketi. Unatayarisha Biblia yako na mahali pa kuandika, hizo zote zinafaa. Amina. Mko sawa? Naona mko tayari. Salimia mwenzako tumwambie unapendeza. Salimia ucheke. Muhimu ni kucheka bwana, sio ukinyamaza. Mwambie unapendeza, maana si hali ya kawaida. Amina. Na leo tunataka kuzungumza kuhusu semina ya vijana. Na vijana ni nyinyi. Amina. Na mimi katika mafundisho yangu huanga kuna maswali mnanijibu, tunaenenda kulingana na venye tunaenendanga, sivyo? Kwa sababu hata nikisema vijana, mimi mwenyewe nilikuwa kijana na ni mama saa hii wa watoto kadhaa, sasa kitu tunangojea ni wajukuu. Amina. Kwa hivyo swali langu la kwanza nilikuwa nataka kusema, kijana ni mtu wa namna gani? Kijana ama ni mtu yuko vipi ndiposa uitwe kijana? Huwa imekuwaje mpaka uitwe kijana? Mmoja tu anionyeshe mkono. Ukiitwa kijana huwa ni vipi? Nani ataweza nieleza? Tukienda kwa haraka tukikomboa wakati. Kunaye anajibu labda ama ana wazo, kijana ni mtu wa namna gani? Ama ameshuka kutoka mbinguni? Ha? Imekuwaje awe kijana? Babangu nisaidie.
Ni kijana
Simama.
kijana ni mtu ambaye anajielewa.
Sema kwa sauti, unanakiliwa, wenzako watakuona baadaye.
Kijana ni mtu ambaye anajielewa.
Ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hivyo mtu ambaye hajielewi hawezi kuwa kijana.
Ina depend kuna wale under 18. Kama uko chini ya 18 bado uko kijana.
Mwingine?
Kuna definition mbili za kijana. Kulingana na serikali, kama uko chini ya miaka 35 wewe ni kijana. Na kwa Ukristo kama hujaoa wewe ni kijana.
Amina. Tumsifu Yesu. Mimi ningetaka kuwaeleza kijana ni mtu ambaye alizaliwa na baba na mama akiwa mtoto. Nataka kuwaeleza. Kijana ni mtu ambaye alizaliwa na baba na mama akiwa mtoto. Kwa hivyo aliitwa mtoto kwanza, akakua, ndiposa akawa mkubwa, akaona changes. Amina. Changes zilivyobadilika, akajikuta yuko katika hali ya ujana. Amina. Na leo tuko hapa kufundishana. Ulitoka utoto wewe. Amina. Hakuna mtu anaitwa mtoto ana hizi vitu. Angalia wewe, mimi tunafundishana. Upo? Tu hakuna hizi vitu mtoto anazo, sivyo? Ukimea hizi vitu, umetoka katika utoto, umekuja utuzi, umekuja katika ujana, sivyo? Ukiangalia hapa kuna vitu vinamea vya ajabu ajabu. Huku kuna vitu zinamea hapa hivyo, na hapa upo. Hapa kuna changes. Ambaye hana yuko hapa anaweza nyosha mkono kama anambadili vibaya huku, sivyo? Ikishakuwa hivyo, wanaume huku, sivyo? Tofauti ya msichana na kijana mwanamume, mwanaume anamea hizo hizi, sivyo?
Hiyo ni mabadiliko ya ujana, lazima uwe nayo. Na ukiwa uko hapa hauna, unaweza kunyosha mkono tukajua wewe bado ni mtoto ukarudi huko, sivyo? Kwa hivyo hiyo hali inapobadilika, mimi nikiwa mtoto wangu nitasema mwanangu si mtoto tena, bali amekuwa kijana. Tuko sawa hapo? Haya, tukiwa hapo tumeelewana, twende. Sasa katika ujana, hizo pati ninazokutajia inataka uimarishe usafi, sivyo? Hizo vitu nilivyokutajia lazima uimarishe usafi ili uwe kijana mzuri, ama uwe kijana ambaye hutakuwa uko katika kiroho, uwe kijana ambaye una nidhamu, uwe kijana ambaye umeimarika kimaisha yako. Lazima hizo sehemu uzizingatie ziwe safi. Amina.
Amina.
Ndio maana kuna kijana mwenda wazimu. Sisi mwenda wazimu hawezi kuwa kijana. Utajua vipi ni mwenda wazimu? Kwa sababu hana usafi ndani yake, sivyo? Wewe unapokuwa msafi unakuwa kijana uliye mzuri. Hizo parts nilizotaja lazima ziwe safi, ndipo utajua kijana wangu ni mzuri na ni msafi. Amina.
Amina.
Hiyo ni ya kwanza, usafi. Ya pili, heshima. Kijana lazima uwe na heshima. Heshima lazima ishike mizizi kwako wewe kijana. Kijana tembea kama vijana wanavyotembea, ringa kama vijana wanavyoriga. Lakini nakwambia kijana mteule huwa na heshima na nidhamu. Nguo zake kwanza zinakuwa za heshima, manyozi yake yanakuanga na heshima, kunena kwake kunakuanga na heshima, na hata kutembea anatembea na heshima, kwa sababu ile ndio tofauti ya mtu anayetumikia Kristo na mtu anayekuwa kimataifa. Amina. Hizo ni changes lazima kama mteule uwe nazo. Amina.
Amina.
Upendo sipende. Kama una request unaweza nyosha mkono ukanitoa hapo. Sawa? Hakuna swali lingine hapo. Mko sawa?
Ndio.
Ya tatu, kutuliza mwili. Utulize mwili wako wewe mteule. Utulize mwili wako. Kama umeokoka kama kijana, lazima utulize mwili. Kijana wa kidunia akitembea na nyakati za sasa, maana wakati mlionao muko katika wakati mgumu wa machafuko, wa mahangaiko, wa kila dhoruba ambalo liko ndani yenu, ambalo hilo ukiwa wewe ni mteule umesimama na Kristo, lazima uenende kulingana na Yesu jinsi anavyostahili. Ndiposa nakwambia tuliza mwili kama mteule ukaione mbingu. Amina.
Amina.
Utatuliza mwili namna gani? Utatuliza mwili kwa kuihifadhi vizuri. Amina. Kijana wa kidunia akitembea na nguo fupi, sivyo? Wanatembea hapa, kirinda kimfika hapa. Wewe mwenyewe unamjua Mungu unatembea na nguo ndefu, sivyo?
Ndio.
Hiyo ndiyo mabadiliko. Wale wakitembea na matiti nusu, wao wanafunika matiti yako. Wakitembea na mgongo wazi, wao wanafunika mgongo wako, kwa sababu usienende na machafuko ya dunia hii. Amina.
Amina.
Na hapo ndipo utakapomjua Kristo. Twende katika maandiko, katika Warumi wa kwanza, Warumi 12:1 hadi 2.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wake ni wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina. Hapa Kristo anatuambia, basi ndugu zangu, nawasihi mkatoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza, nayo Yenu yenye maana. Amina.
Amina.
Umetoka utotoni, umeingia ujana, umeimarisha usafi, umekuwa na heshima, unatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, nawe Yesu pale atakutumia 100 kwa 100, kwa sababu umeujua ukweli wa kukaa ndani ya Yesu. Lazima nitoe mwili wangu. Utakuwa unatoa mwili wako kwa kumtumikia Kristo ili dunia isije ikakuteka. Ukiambiwa kuna kazi kanisani kama vijana, unakuwa wa kwanza, sivyo?
Amina.
Mwili utakuwa umeutoa, kwa sababu kama wewe ni kijana na unakuwa na sababu, siku ukiitwa mama utaona mlango wa kanisa kweli? Siku ukiitwa mama utakuwa una mlango wa kanisa. Kwa hivyo kama kijana usipokuwa kipaumbele cha kupenda kanisa, my friends, hata mama ukiwa mama utakuwa mlevi. Acha nikwambie. Si niko nao vijana nilikuwa nao mimi wakati huo. Wengine wako wapi? Wengine wasahau jua wako wapi? Wanavaa vituko, wanaenenda na dunia hii, ambapo kama mteule unakaa ukiongozwa na Roho katika dunia ya machafuko, ili ukasimame mwa mwili wako utoe sacrifice kwa Yesu, kuliko kutoa mwili wako kama msichana unatoa sacrifice mwili wako kwa ajili ya vijana. My friend, utapotea.
Amina.
Lazima usimame. Lazima usimame, ni kwa ajili ya Kristo. Na kama kijana wewe unatoa mwili wako ni kwa ajili ya mungoka, eh? Unakaa baraza la mungoka, bangi, unafanya vituko, mamako akikuongolesha moja unajibu matatu. My friends, mama ni mama, hata kuongolesha ukiwa unajua una muda wa kunyamaza kwanza unisikize, alafu ndo ujibu. Ni kweli mama, lakini hapa ni hivi na hivi. Lakini huwezi simama sawa sawa na mamako. Mama anaongea na wewe unaongea, kwa sababu mwili wako unachemka. My friend, unachemka lakini hujui utoweka wapi. Uchemke ukiwa na kiasi, lakini sio ujifanyie vituko kwa sababu eti una nguvu. Hiyo haiwezi. Pia sisi tuliambiwa tukakaa katika mafundisho ya vijana, ndipo hata sisi tumeimarika, tukatoa mili yetu kuwa dhabihu. Hata sasa tuna watoto ambao wanarithi mili yetu. Amina. Kwa hivyo unapofundishika na kukaa kwa neno, si kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yako.
Amina.
Tuendelee na maandiko.
Mstari wake ni wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hapo naambiwa usipatanishwe na mambo ya dunia hii. Usienende na mambo ya dunia hii. Usipatanishwe na mambo ya dunia hii. Dunia hii wakisema tufanye hivi, wewe unakaa unauliza roho, je, karne hii ni ya mungoka? Pia mimi nitafuna mungoka? My friend, never. Mwili wangu ni wa kumtumikia Kristo. Vijana mlio hapa pigeni makofi. Mwili wangu ni wa kutafuna, si wa kutafuna mungoka, ni wa kusimama na Kristo.
Amina.
Warembo wasichana, ukiona mwenzako anatembea uchi, I am smart, wanyako, I am smart. Never, usifanye, kwa sababu mwili wako ni wa Kristo. Vaa nguo ndefu uone smart venye utakuja. Amina.
Amina.
Utakaa smart zaidi ya smart, kwa sababu umeziba mwili wako kwa ajili ya Kristo. Na Kristo si kwa kutafuta ubavu wako, hata kutafutia wale ambao wamechoka. Watakutafutia kile kilicho fresh. Amina. Na hapo ndipo utafurahia ukweli wa Yesu, jinsi Yesu anavyofanya kazi. Kwa hivyo machafuko ya dunia yakichafuka, simama, mwambie Yesu nitetee. Na Yesu aliye mkweli atatetea. Maana Yesu anapenda vijana. Hili ni kanisa la kesho. Wakati utaimarika, Yesu atasimama na wewe.
Amina.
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 Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wake ni wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Amina. Ufuateni upendo na zaidi karama za Roho, ili mkafate nini? Kutubu. Wakati utapata upendo, mamako hata kuongelesha umjibu kwa ukali. Unajua upendo si wa ukali. Upendo unajibu mtu kwa unyenyekevu, sivyo?
Ndio.
Na kama kijana ukijua kujibu mamako majibu mazuri, ni nyumba yako ya kesho, utajibu mume wako vizuri, sivyo?
Amina.
Na kama wewe ni msichana unajibu vizuri kwa mamako, utajibu vizuri kwa mumeo, sivyo? Na kama wewe ni mwanaume ukijibu vizuri kwa wazazi wako, nao utajibu vizuri kwa mkeo. Lakini kama ukishindikiza na shindikiza na ngumi na mateke, my friends, hautakaa na mke. Uko hapa lakini kazi yako ni kupiga, ukai na mke. Acha niwaambie, usijidanganye tena oa. Na date mimi na msichana na kazi yako ni kupiga. Ukai na mke hata kama unampatia mablue band na keki. Atatoka na asubuhi akitumia pesa yako akifanya fair na kuondoka. Na we dada uko hapa lakini mdomo ova njugu zenye zimekarangwa za chumvi. My friends, hukai na mume wa, hukai na kijana wa mtu. Utabaki ukisema ndoa yangu ina mateso, ina mateso, mpaka mwisho katesekea wapi? Nyumbani kwenu. Na hapo utakuwa umekuwa chronic, si wa Yesu tena. Maana ukishaonja maisha ya ndoa na ukirudi nyumbani, my friend, hiyo ni neema tena iliyo kuu ndio itakayokutetea. Lakini kitu yenye iko ni balaa itakupata. Kwa hivyo kama kijana ukiwa hapa, lazima uimarike. Lazima usimame na upendo na uimarike katika kiroho. Kila jambo litakalosemwa, uliza roho, je, mimi nina nafasi gani kwa hili jambo? Usiseme, mama mimi sifanyi, mama mwingine atanifuata mimi kama mzazi, sivyo? Unajua Priska anatembea na kijana fulani, mimi nitakuita kama mwanangu. Priska, yule kijana unaambiwa ni hivi na hivi, ni kweli? Mama mimi sifanyi, kwani watoka mbinguni? Mimi ukiniambia unajua nafanya. Maana huwezi nikemea eti, mama mimi sifanyi, mimi sifanyi, huyo mama hata sijui ukoje. Uliza roho, na huyu kijana kweli venye nazungumziwa naye huwa namuona masaa gani, sivyo? Sikwambia hata mimi unafanya, hufanyi, lakini hayo masaa unakaa nayo yule kijana ni saa ngapi? Saa 5 za usiku ni kuona na huyu ndugu. Wote naambia kweli kuna mazungumzo mazuri. Hiyo masaa ya hapa nani ya mteule kukaa nje barabarani na masaa kama hayo? Na hata kama hufanyi lazima itaamini unafanya. Maana mtoto wa kike masaa ya kuingia nyumbani ni ya upendo na mzazi wake. Umechelewa ni saa 12:30. Mtoto wa kivulana mwenye upendo na mamake akichelewa zaidi saa 1 nitakuelewa mwanangu. Lakini unakuja kwa nyumba saa 4 za usiku kijana wangu, nikikuongelesha unaniambia mimi mambo mabaya mabaya sifanyi, mimi najikinga kinga nayo, nakaa nao tu pale kwa store. Utakaa vipi kwa mtu na story? Huwezi bebwa na wingi wa watu ambao si wateule ndio marafiki zako, lakini zile njia wanazofanya useme ufanye. Uko karibu kuanguka. Mwambie mwenzako uko karibu kuanguka. Uko karibu kuanguka, my friends. Angalia watu unaokaa na wao wana mazingira gani. Angalia watu unaokaa nao ni watu aina gani. Pale ukitambua roho, ndio unakuwa uwe katika kiroho na upendo. Ili uwe katika kiroho, unaangalia mazingira unayokaa ni mazingira ya namna gani, watu unaokaa ni watu wa namna gani. Hapo ndipo utashinda ujana na ufurahie ujana wako. Amina. Soma mstari wake wa pili.
Mstari wake ni wa pili. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Amen.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amina. Yule anayejiita mteule ananena na lugha, haongei na watu ovyo ovyo. Umeenda kibandani mwa mdada wewe, mrembo. Kijana watu tu anakuambia, auntie uko smart. Kwani umejitayarisha wewe? Hiyo watu wanasema kweli, wewe unanena na lugha kweli wewe?
Leo uko smart. Kwani anakuhusu? Hatujibu hivyo. Maana hujui kesho yako utaenda wapi? Waweza jua utolewa na James ukajiona umevishwa kanzu na unaswali. Wangapi tuliwaona jamani? Walikuwa wateule wakubwa zaidi. Wakitembea hata inzi wanaokuja ni watakatifu. Unajua kuna mainzi matakatifu wanatembelea watu. Mnayo habari? Lakini nusu ya siku walipeleka na kina Swalehe wanaswali na wanaswali vyenyewe basi. Kwa sababu gani? Huwezi jua kesho yako. Kuwa na upendo na watu wote. Amina. Kuwa na majibu mazuri kwa watu wote, awe mtaifa, awe mteule, awe mamako, awe jirani yako, jibu vizuri. Ukiujua namna hiyo utaishi na rehema za Yesu. Maana mteule huongea na roho, haongei na watu ovyo ovyo. Mimi hata ukiniambia mimi ni kijana na nimeokoka, kutembea kwako tu nitajua huyu bado ameokoka, ndio barabara aliyoshika ndio, lakini bado anahitaji palasta. Sasa nyumba hupigwa palasta, unaweza jiuliza kwa sababu gani? Nyumba inapopigwa palasta inakuaje? Si unarembeka zaidi. Sasa wewe kutembea kwako kunahitaji palasta ili uimarike vizuri vizuri. Na palasta ya leo ni hii, siku ya leo tunapigana palasta hapa, maana sote ni wateule, sote ni wateule na wateule. Tunapigana palasta ili tuimarike katika wokovu wetu. Tukija hapa siku nyingine tukule mapilao, sivyo? Nahitaji kunona, mimi nataka niwe hivi mdogo mdogo. Mbona nawashangaa jamani? Nahitaji kunona na nyinyi ndio mtakaoninonesha. Harusi ya yule ya yule ya yule ya yule, si nitakuwa hata mkiambiwa mwalimu anakuja mwajua yes, amejaza sawa sawa. Na ni sababu ya heshima zenu nyinyi ndio mtanifanya mimi ni kwa mkubwa vizuri. Amina. Twende katika kitabu cha Methali. Methali 10. Methali 10 hapo penyewe.
Kitabu ni Methali mlango wa 10 mstari wake ni wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amina. Hapa Biblia inatuambia mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali aliyempumbavu ni mzigo wa mamake. Kwa sababu gani? Mwana mwenye hekima husikia mausia ya wazazi wake. Amina. Na hufurahia jinsi wazazi wake walivyo. Amina. Usiwe kijana kwenu hakuna kitu fulani, basi kwa kero kwa wazazi wako. Nyinyi nanyi sijui mlikuwa wapi? Mbona babake fulani ana TV kubwa? Nyinyi hata sijui mlikuwa wapi nyinyi? Mlichezea ujana wenu vibaya. Heri mwenzako ni vibaya na mtoto ni wewe. Wewe wajua wako utaishia vipi? Ha? Usiwe mtu wa kukejeli mamako kwa maisha anayoishi. Amina. Mfurahishe babako. Hata kama anajua mimi napenda. Waweza kuwa mmetayarisha chakula, unakulanga tu sima na omena na kuna harufu. Unajua nyumba za Mombasa nazo jamani zina aibu, sivyo? Mimi sina, lakini jirani kila siku zake ni nyama zile za kuku. Yaani anakarangiza na ni jirani yako. Kwa hivyo shukuru na chakula cha mzazi wako. Mimi yangu napenda mzazi wako apate chochote atakachopata. Mwambie baba, tunashukuru maana hata sisi tumekuwa, baada ya miaka miwili utabadilika. Amina. Sasa ukiwa mtoto wa kumfariji mzazi wako utakuwa mtoto mzuri, lakini sio mzigo wa mama. Ukifika pale mama amewasha jiko lake mwenyewe anaimba, wewe ukifika pale unamtoa katika kumsifu Yesu, nasema we mama nawe basi simwambie baba anunue kama nyama robo. Kwani kuna mtu hataki nyama humu duniani? We mama nawe simwambie baba tu hivi na hivi. Sasa umekuwa mzigo wa mamako. Hata mama akikuona hana amani, maana anajua jina limenikujia, lakini si mtoto. Anatamani kupatiana, lakini hakuna venye anaweza kukupatiana. Uko pale tu kama picha. Sasa nyinyi vijana mliokoka, mnampenda Yesu, hebu tuwe na nidhamu kidogo. Tupate nidhamu ambayo itatusimamisha katika wazazi wetu. Wazazi wetu Kwa ajili yenu nyinyi. Amina. Na mpende kumsaidia mama hata kazi. Lakini Felista njoo oshe vyombo. Ai, kazi ya vyombo pia ni yangu. Mama siuoshe tu. Unaosha vyombo. Mtoto wa kike asubuhi akiamka ni usafi wa vyombo nyumbani. Na mtoto wa kike haingii nyumba ya rumu ya baba na mama bila hodi. Upo? Hebu mwambie mwenzako, mshike, mtingize mwenzako hapo. Mwambie usiingie nyumba ya mama bila kupiga hodi wewe. Una tabia mbaya. Nyinyi ni watoto wakubwa. Hata kama ni pazia, unajua mimi napenda. Inaweza kuwa mama amepangisha babysitter, sivyo? Si wewe unaweka pazia ama pako wazi? Ile pazia inayowekwa pale, tafadhali. Ukiona umekaribia pazia, mwambie mama nataka kuingia huko kwako. Ujifundishe tu hilo. Huo unabisha hodi yani. Kumaanisha ukiwa mkubwa kuna sehemu huwezi ingia bila kubisha hodi. Sije ukawa mzigo. Unajua mzigo ni mtoto ambaye hasikii. Linakaa jitundu, halijielewi. Wewe unakuanga mzigo. Lakini wakati utasimama na mama, hata mama mwenyewe yuko sana, najua hata umeachiwa mboga, mama akitoka sokoni akija mboga zimeungua na wewe umekaa. Wewe si ni mzigo wewe? Muulize mwenzako wewe ni nani? Amesema ni nini? Mwambie asiwe mzigo. Lazima tuimarike wapendwa. Lazima tusimame kama wateule. Jinsi mlivyo, mkae na muimarike na mpige hatua ni kwa ajili ya Yesu, tusimwaibishe. Tusimamishe wazazi wetu katika nidhamu mpaka siku ile atakuunganisha na uliyempenda. Pale ndio mama husema haleluya, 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 utukufu wa Yesu umekaribia. Amina. Lakini bila kuimarika, ndugu zangu, mtatupatia kazi. Lazima msimame kama vijana. Lazima mtembee kama vijana. Twende hiyo hiyo Mithali 1:10.
Kitabu ni Methali mlango wa kwanza mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Amina. Hapa Biblia inasema mwenye dhambi akikushawishi, mwanangu usifanye nini? Usikubali. Kwa sababu wengine wamezaliwa katika hali ya uteule. Amina. Mwanzo generation yenu, mama aliamua kuokoka na watoto wake ni wateule tayari. Kwa hivyo mmezaliwa generation ya uteule ambapo ni vizuri kabisa. Lakini sasa ni kitu gani kinawarudisha nyuma? Ushawishi. Mwambie mwenzako ushawishi. Ushawishi unaletwa na marafiki. Ndio maana mwanzo nikakwambia jiulize unakaa na rafiki wa namna gani. Ushawishi utakuja kwa marafiki zako unaotembea na wao, unaocheza na wao, unaofanya jambo hili wala lile na wao. Hao marafiki zako ndio watakushawishi. Ewe nawe una Yesu basi we hata huwezi kaa mpaka saa 1. Sasa unaona? Yaani amejua kabisa umeokoka, lakini anakwambia basi hata kaa hata saa 1. Wewe na Yesu wako utatushinda. Sasa utashindwa vipi na Yesu wangu? Anakushawishi ili ukatende dhambi. Ndio maana Kristo akasema mwenye dhambi mwanangu akikushawishi, achana nao, usiwafuatilie. Vijana na mngoka. Sasa utapata vijana kama zaidi ya watano wako na bezi yao, sivyo? Wamezunguka bezi yao hapo, wamechangiana chambi chambi. Wengine ni kwani kuna pesa? Wote mna box ya ni mpaka ni nini wanatafuna nayo kwa haraka? Gomba. Wote kuja na gomba wewe. Yule mwingine huyu yuko kwenye mazoezi. Tunamfundisha kwamba hata gharamika kitu. Unajua wale wanaopenda hali ya juu. Kuna wale wako kwenye training. Huwa hawagharamiki kitu. Anaambiwa huyu ni wa mazoezi, hagharamiki kitu. Lakini wewe ni gomba, wote anayenunua mngoka, huyu ni vipi? Wanasanyana pamoja.
Sasa wewe ukiwa pamoja nao utasikiza tu zile story. Kumbe hata mimi nami nikiwa sina watu wanatrainishwa bure. Yaani training huwa ni bure. Sasa kama watu wanatrainishwa bure, kwa nini kesho nisiende na wao? Sasa ile kwenda na wao wanakuwa, chukua sigara utafune. Wewe ni mteule, shika sigara, shika gomba mbili utafune bila mgoka, sivyo? Unatafuna pale bila mgoka, wenzako wanachambua chambua matawi yao. Unafikiri next ni kitu gani kitakujiri? Unapewa matawi matatu, shikilia mzee hiyo. Yaangalie na rangi gani kwanza. Unayaangalia na wewe, unajaribu kidogo. Ati anatafuna alafu anatema tu. Ati sikumeza mate mimi. Unatudanganya. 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 Utaanza humezi mate, mwisho utakuwa chronic. Anatafuna kwa sababu mamake ni mteule, anapiga mswaki wa kijiti huko huko kwa pori. Akishapiga kijiti akifika nyumbani ni mteule. Lakini Yesu anasema kinachofanyika kwa siri kitajidhihirisha kwa wazi. Kutatoka vurugu huko, watapigana wenyewe kwa wenyewe huko. Unajua shetani wale mjanja kwa kila jambo. Sasa nataka mwanao ujue yuwatafuna, wanaangusha vita huko. Sasa naye atakimbilia wapi? Nyumbani. Maana mimi najua niko na 100 perfect, mwanangu hafanyi. Ndio maana nikaanza kutangulia, ukiniambia ufanyi, mimi niko 50 na wewe. Siko 100 kwa 100 tena na uteule wako. Nimepewa mambo nifanye uchunguzi. Mama wananionea hawa. Wananionea, wanakuonea na nini? Tupe. Jana ulisema utatoa, mbona hujatoa? Sasa inakuwa ni vurugu mpaka kila kitu kinajidhihirisha wazi. Kabla haijatokezea hapo, vijana wateule wa Kristo wenye nyusi za wenye sura nzuri, kwa nini tujichafue na mambo kama haya? Mwenye dhambi saa yake kishawishi, epukana naye. Kwa wasichana, oh, mimi na chali wangu mimi. Simu zenu ni hizi za shida. Ona chali wangu jinsi yuko. Najua nipatie wapi mtu hapa mwanangu. Huyu ni wa Mtwapa, usiwa hapa Bombolulu. Waona? Sasa na ananitumania pesa, acha uone. Anapiga tu cha cha cha. Vi message, maana hamtaki kuongea, tutasikia. Ni message tu. Umetulia kwa kitanda lakini kila kitu kinaenda sawa online. Yaani mna maisha magumu kweli kweli. Yenyewe mnasema ni mazuri, lakini mimi nasema ni magumu. Kwa sababu umelala lakini direct unaongea na mtu unayemtaka. Nitumanishie pesa, pesa ya tumo. Naomba angalia. Maisha kama haya. Wewe unasemaje? Umeokoka? Umeokoka, mimi natumanishiwa pesa. Tena huyo huyo rafiki yako unachukua hiyo pesa unaenda kufanya kununua nguo na wewe. Mwisho anakuambia, acha nikuchukulie hivi slippers. Anakuonjesha na slippers. Ukifika kwa nyumba, mama viatu umenunuliwa na nani? Ni rafiki yangu yule Margaret ameniambia ananinunulia viatu. Kumbe pesa inatoka kwa to. Si kweli pesa ni ya Margaret kweli ukiangalia? Mwishowe utaanza kumuomba, akwambia wewe nimekuchoka wewe. Kama huna mpenzi nikupatia mtu mimi hapa. Niko na Daniel ananisumbua sumbua hapa. Nikuunganishe na yeye. Umeshawishiwa au kushawishiwa? Kwa hivyo vishawishi vinaanzia mbali. Epukani na vishawishi ukaishi maisha ya Kristo. Maana kijana unapotunza ujana wako, hata uingie kwa ndoa, my friends, hiyo raha utakayoipata utafikiri uko London na bado uko Kenya tena Bombolulu. Amina. Piga ujana wako makofi. Kwa hivyo lazima tuimarike. Lazima upambane katika ujana wako, uepushe. Ndio maana hata Biblia ikasema katika kitabu cha Yohana 15, lile tawi lisilozaa analifanya nini? Analikata. Kwa hivyo ukiona hili tawi lililo nalo ndani ya ujana wangu halifai, kata tayari, usingoje. Usiulize tu shauri kwa kijana mwenzako. Eti mama niambia nisicheze na wewe, ni kweli? Eti mimi unanisema kwa marafiki zako, ukiangalia akili yako ni nzima. Mimi kama mzazi nilikwambia achana na Peter, Peter ni mbaya, achana naye. Lile ni jina tu, lakini container aliyobeba ni ya bangi. Sivyo? Angalia mtu unayekaa naye amebeba container gani? Kama ni container ya zinaa, achana naye. Ni container ya bangi, achana naye. Ni container ya munguka, achana naye. Acha kusema ni Daniel. Ni Daniel, lakini container aliyobeba ni ya nini? Ni ya bangi, sio? Achana naye mwanangu.
Ili ukauone utakatifu wako, ukaimarike katika ujana wako, na Yesu atasimama na wewe.
Amen.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, lazima ujiangalie katika ujana wako umeimarika namna gani. Amina. Mimi hivyo namalizia, maana walimu tuko wengi. Namalizia hivyo. Twende katika kitabu cha Mithali. Hiyo hiyo Mithali 8:17.
Kitabu ni Methali mlango wa 8 mstari wake ni wa 17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amina. Amina. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii hakika wataniona. Kumaanisha Kristo ukimtafuta kwa bidii hata kuaibisha.
Amen.
Amina. Yesu anakupenda kweli, lakini je, wewe unamtafuta namna gani? Unamtafuta kwa bidii mwanangu? Je, unamtafuta Yesu kwa bidii? Na kama utamtafuta Yesu kwa bidii, usiseme miaka imepita mimi ya kuolewa. Uliambiwa miaka ya kuolewa yapita? Ni nani na miaka ya kuolewa yenye imepita? Usikae ukajutia ukasema huyu Yesu naye napiga makofi kila siku lakini sasa naona amenisahau. Hii miaka ya kuolewa naona imepita hii. Hakuna miaka ya pita. Inategemea na yule mtu utakayempata ni mtu wa namna gani. Mwanzo ndoa si kitu tu unaamka tayari unapepatikia unaingia. Ule mlango ukiingia umefungwa. Na kufunguka kwake ni gharama. Ukishaingia tayari umefungwa ule mlango. Sasa mwenyewe unaona watu wanafunga milango, sivyo? Mimi mwenyewe nikilala na bwanangu nafunga mlango, sivyo? Ule mlango umefanya nini? Umefungwa. Na ule mlango pale ndani usifikiri watu wanakula bolgamu. Sivyo? Na kuniona nina uso wa kung'ara sio kwamba eti ninafanya nini kwa sababu nyinyi wanangu, nikitoka pale na machozi utaniambiaje? Sivyo? Nimeingia pale ndani asubuhi nitoke tu nalia hivi. Si unaita kwa balaa. Na niko na wasichana wakubwa, sina bidi sasa nijikaze. Mahali nimefika najikaza, wanangu ni wakubwa. Sivyo? Kwa hivyo ule si mlango wa kupapatikia. Na wale siwaone wanatembea barabarani roho ikakuuma. Chungana na wale watu wanatembea barabarani wakishikana mkono. Wale si mapenzi wale. Ndani wanapigana. Sivyo? Niwape siri nyinyi. Unajua ukiona mwenzako ameshikwa mkono barabarani labda leo natamani nasema sijui mwaka wangu utafika lini jamani nami nishikwe mkono. Usifurahie mkono unaoshikwa barabarani. Angalia ndani wanaishi wanaishije. Hata mwenyewe yani anatamani angekuwa kama wewe. Anatamani tu siku moja awe kama wewe. Unaona hata mimi sasa hivi unavyoniona. Nijikuta tu nimerudi msichana kama wewe. Sidhani kama kuna mwanaume atanioa Kenya hii. Hiyo inang'ara kabisa. Kwa hivyo kitu iliyoko na kutoa katika hali ya kutamani. Usiwe mna maisha ya kutamani, ngojea maisha ya Yesu. Maisha ya Kristo yakifika, utakuwa na ndoa yenye furaha. Na nyinyi vijana, ungoje wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu ukifika, utakuwa na ndoa yenye furaha. Muhimu ni furaha ndio tunatafuta. Usije ukawa na ile ndoa ya kujutia. Eti ningejua hata ningeolewa na Tom. Maana ningejua ningeolewa na Daniel. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Uliingia kwa ndoa pasipo kujielewa wewe mwenyewe. Uliona watu wameolewa na wewe tayari ukaingia. Ambapo paka ungojee wakati wa Yesu. Amina. Umepata mchumba wako, mpeleke uhusishe hata wazazi wako. Na mzazi akikwambia ABC, kubali matokeo. Lakini si mimi nitajinyonga bila Tomu, mimi nitakufa. Unafikiri ukifa kwa ajili ya Tomu, ama mama akwambia nenda naye, alafu kesho kutwa wewe waleta malalamishi kwa mama. Unajua Tomu mimi sikutarajia kama yuko vile. Mama aliye na kiroho ameliona mapema. Si alikwambia mapema? Lakini kwa sababu ya kukosa kutii, so umeenda live sasa. Amekuzalisha watoto watatu, Tomu amekuacha. Unarudi nyumbani ukiwa unalia. Wewe unafikiri kama mimi mzazi nitasikia nini? Si nitasikia uchungu. Nimekulea wewe, nalea na wajukuu. Hiyo kitu inaumiza mzazi sana. Kwa hivyo ukiwa mahali hapo ukiwa umekaa, fikiria hilo jambo.
Sasa unga ni 250. Nimeng'ang'ana na wewe 250. Piga 250 kwa miaka umekaa ni bandali ngapi umekula? Si ni nyingi? Alafu wewe kama kijana, baada umnyweshe mama hata kama ni chai ya maziwa umepata mkwe, umletee, ninywe chai hata kama ni ya maziwa mwanangu uende nikuombee tu baraka uende. Hata sina haja na pilau, chai tu ya maziwa ninywe niwaombee baraka muende. Wewe unaniletea tayari hali ni ngumu. Yaani nikitoka kazini kija hali ni ngumu. Hii nayo ni vipi? Mimi mama hata sijielewi. Hujielewi? Kwani utakuwa umekaa na watu wangapi? Unajua, ngoja niwaambie. Mwatutatiza kama msichana umeshika mimba ya nyumbani, kama mama ni kudiscuss na wewe unasema hujui hata kijana ni rangi gani. Sasa tarajia mimi nitamjua wapi? Ha? Ha? Wewe ndio ulikuwa naye hata hali ikatokezea. Maana ile kitu sasa tunalala ujikute tayari kwa hali hiyo. Kuna vitu mlifanya ndio hali hiyo ikatokezea. Ndio ni bahati mbaya, hata mimi nimejikubali ni bahati mbaya. Mwanangu, hebu njoo hapa tuzungumze hii bahati mbaya uliiokota wapi? Mama, hata mimi ndo sijui kabisa. Sasa wewe kama ndo hujui kabisa, tutaitatua vipi bahati mbaya? Ha? Tutaitatua vipi? Maana bahati mbaya hii mpaka wewe uongee kitu ndiposa itatulike. Lakini kama ni bahati mbaya wewe mwenyewe nawe hujui ulikula vyakula vya waume wangapi? Waona? Kwa hivyo kama dada uko hapa, usizoee kuokota pesa za wanaume. Sawa? Hata wale mnawaona wamerepiwa, sio kwamba wamerepiwa, ule ni urafiki kuanzia mbali. Sawa? Jiepushe kutumia pesa za watu. Hata pesa ikiingia kwako, yani ni mteule, lakini M-Pesa message ikiingia ndio mtu wa kwanza tena anaona, ametuma pesa makosa huyu. Hana bahati. Amezituma kwa Simba huyu. Tayari wakimbia M-Pesa karibu unatoa. Sasa we kumbe kwako utakuwa umesahau maana ulikula. Yule kijana kumbe anakufuatilia, hujui. Mwishowe anakufanya kitendo kibaya, unaanza kulia, mama mimi walinionea. Watakuonea duniani kuna wasichana wangapi? Huwezi jiuliza. Hata hilo dhambi la kuonewa lije kwako, duniani kuna wasichana wangapi? Si ni wengi tu. Kwa hivyo tafuta njia. Kama mteule, njia zako ziwe wazi. Pesa umetumiwa makosa, piga simu mwambie chukua pesa yako, mwenyewe achukue pesa yake. Sawa? Na usile pesa ya mwanamume kama hujaridhiana na yeye. Upo? Usichukue pesa ya mwanamume kama humpendi. Tuseme tu wazi, kama mwanamume humpendi, acha kula vitu vyake. Kula vitu vya babako. Sio wapenda babako wewe. Kula vitu vya babako. Sawa? Na wewe vijana, usipatiane msichana watu pesa. Mapenzi si pesa, acheni niwaambie. Usiwe babako ana pesa basi wahangaisha visichana vya wenyewe. Baba nipatie tenga bwana. Wapi watenga alafu uko nalo mtaani basi niko hapa. Sivyo? Amevaa kishati chake cha mtumba kiko white ameiweka hapo hiyo tenga. Haichange hiyo. Iko vile vile ilivyo. Na ukimwomba nakupa silver ya 50 lakini hiyo tenga haichange. Ile pesa ni ya wasichana kuringa nayo ile. Sawa? Hiyo pesa ni ya wasichana mnaringa nayo. Kwa hivyo kama kwenu mbwamba umebarikiwa kuna upeni upeni kidogo, usitege mitego kwa wasichana kwa kutumia pesa zenu. Huwanga sipendi kabisa mchezo. Unaweka ka pesa basi wazubaisha visichana vya watu, mimi niko navyo vitatu bwana yeye. Tena nalenga wale waliokoka. Dada unaimba na hata mkazi. Anakutolea jicho. Anasema yule na Yesu wako, acha nimtafute. Anatafuta tenga tu akiweka hapo. Akifika kama ongea na kubwagia jero, huyo anaingia mitini. Ukae kae anakupatia zengine. Hiyo kitu haiendi hivyo. Kwa mwisho kama mwanamume, mimi napenda, mbona napenda msichana ambaye anajiamini. Mwambie ndugu, hii pesa unanitumania ina dhamana gani? Sivyo? Lengo lake ni nini? Hata kama amekutumia, anatumia kwanza, ametumia pili, ametumia tatu. No kijana, mbona haniongeleshi? Kwani mimi shida yangu ni pesa nini? Simama na yeye mwambie, ndugu, hebu njoo, nilikuwa nataka kukuona. Sasa ametuma leo. Mwambie ndugu, nataka nikuone. Akishamuona tu, mwambie ndugu, pesa yako ina dhamana gani? Sivyo? Sasa ukiwa msichana mwenye misimamo ya Kristo, utamuita. Umuulize tu kwa makini, hii pesa unaituma ni ya nini? Akueleze hii pesa ni ya dhamana gani? Na kama ni upendo, basi jionyeshe katika hali ya upendo, lakini upendo si pesa. Wasichana wangu, upendo si pesa. Sawa? Maana ukitumia upendo wako na pesa, siku akikuingiza kwa nyumba, atatumia hiyo pesa kuleta wengine. Wanakuja tu sana pesa hiyo.
Wanakuja wengi. Kwa hivyo upendo wako utoke kwa roho. Amina. Kuwa na upendo wa kutoka kwa roho. Twende hiyo hiyo 16:20 nikimalizia nitoke.
Kitabu ni Methali mlango wa 16 mstari wake ni 20. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri.
Amina. Kila atafakari neno atapata, hebu endelea soma vizuri.
Kitabu ni Methali mlango wa 16 mstari wa 20. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri.
Kila atafakari neno atapata heri,
Atapata mema,
atapata mema.
na kila mwaminie Bwana ana heri.
Na kila amwaminie Bwana na nini? Ana heri. Kwa hivyo heri uwe mtu wa kutafakari. Ndio maana nakwambia wakati unatumaniwa pesa, tafakari hii pesa ni ya namna gani. Na ukitumania neno la Kristo utakuwa ni kijana mwenye heri katika maisha yako. Yaani hutapata mambo magumu kwako, utakuwa ni mtu mwenye vielekezo, mtu mwenye mambo mapya. Amina.
Amina.
Na Kristo ukiwa namna ile utapata heri katika ujana wako na utafunganishwa ndoa tukishuhudia kwa macho. Amina.
Amina.
Lakini sasa tumekuwa na wokovu wa kuchokezana. Vijana mnaambiwa hivi, mnapokuwa nje hata usiulize. Wengine wako hapa na wako na vikaptula viko hapa. Ah, mama mimi nafua nacho tu. Wafua nacho? Si kesho wafua nacho, kesho kutwa unatoka nacho barabarani. Sivyo? Huwezi kuwa na nguo mbili kama dada. Nguo ya mwanamke iwe ndefu ya kawaida, sivyo? Lakini ukisema eti aka kaptula nalala nako na nafua nako maana nikifua maji yananimwagikia nisingie maji. Wewe mna mambo mazuri pia ya kutuelekeza na tunaelewa ni vizuri. Maana ukiona kaptula kamfika hapa, yale maji yanakuingia. Si hayaingii. Lakini tuulize, wakati umefanya hivi babako yuko kule nyuma anatoka. Unajua anapata shida gani yule mzee wangu? Ushajiuliza babako anapata shida gani kwa ajili yako? Si ni shida kubwa? Kwa hivyo ukiwa nyumbani, naomba mvae na heshima wasichana wetu, sawa? Maana unaona vituko vinakuwa eti mtoto amelala na babake, sio viko? Ama kijana kama huyu amelala na dadake, sivyo? Na yeye dada kitambo alale na ndugu yake, amevaa nguo namna gani? Ama we msichana kitambo utembee na babako, umekaa namna gani? Kwa makochi, ukiona baba na mama, hii stage mlioko hii, ukiona baba na mama amekaa kwa kochi, ondoka, nenda jikoni. Sawa? Sawa? Mbona hamsemi ni sawa? Eh? Ni sawa? Maana mimi nashangaa watoto wakubwa wamekaa kwa kochi, baba na mama wako pale wenyewe na mambo yao, mbona hamkaezi kaa kwa makochi tena jamani, wazazi wakiwa pale. So naenda bedroom kwako tu. Useme baba na mama wako kwa kochi na mimi acha nitafute jambo nifanye, sivyo? Unaonyesha heshima. Hiyo ni heshima. Unamheshimu tu babako. Ama wewe jiulize, wakati ule mamako yuko jikoni, sivyo? Wewe na baba mnakaa sitting room kwa namna gani? Wewe jiuliza. Ah, wewe mtoto niondoke, baba hawezi fukuzwa nyumbani yako, utafukuza babako? Mtoto wa kike jipe shughuli, una vitabu unaenda ukasome.
Kama baba yako ametoka kwa kazi.
Eh? Kwa taarifa tutaelewa, mwangalie, maana taarifa inatoka moja. Si taarifa inatoka moja. Si taarifa inatoka moja. Mkiwa sitting room mkiangalia taarifa si mbaya, sivyo? Enda kwa channel zingine, wewe na babako mwangalia mkipata raha gani pale. Wewe na baba tu mnaangalia movie. Eh? Hiyo haiwezi. Hata simu sina movie, kwa nini usifungue simu yako kaangalia movie kwako? Eh? Manake hiyo ndio mnachangia ya kwamba baba amekaa na mtoto wake, sivyo? Mama yuko, yani mmemweka mama house girl. Imagine. Mama yuko jikoni.
Wewe hivyo ulivyo, kuna babako sitting room. Baba amekaa comfortable, naona uko sawa. Daddy, hebu nisogezee hapo, ameonyesha je kijana, ameonyesha amepita hapo ni vipi? Ona. Sasa baba anakuangalia. Baba saa ingine anakuwa na roho ya Mungu anatoka. Maana anaona mwanangu ananipeleka mahali pabaya. Ona. Baba anaona, acha nipaondoke hapa maana hizi waves anazipiga msichana wangu si za kawaida. Sasa ukipata yule mzee mwenye anapenda nani? Eti ni digital. Hiyo haiwezi. Acha niwaambie. Ukitaka kuishi kama mteule, ishi kama mteule na uepukane na wazazi wako vizuri. Wakati utampatia mzazi wako heshima, hata mzazi wa mwenzako utampatia heshima. Ukimwona baba uko sitting room na mambo yake, tafuta nafasi ufanye. Angalia vyombo ni vichafu, ama uende kwa mama umsaidie kazi. Sio ni mama. Sio ni mama wa kesho. Mfuate mama jikoni msaidie kupika. Na kijana kama babako uko sitting room, unaweza kaa na yeye. Maana vijana anaweza discuss na baba yake na babake. Na ukiniona mama nimejaa sitting room, msichana wangu anaweza kaja tukajadiliana naye na yeye. Na ukiona nimekaa na partner wangu usiniulize kwa nini. Wewe ukiingia pale ukiona tumemechisha na mzee wangu, tafuta njia upite, usinikere. Si. Mpe mama apate nafasi na baba. Sawa? Na mkiwa namna hiyo mtaishi vizuri. Amina. Acha nikupatie ushuhuda ulio hai nikitoka. Asifiwe Yesu. Amen. Mimi wakati nikiwa kijana kama wewe. Amina. Nilikuwa na boyfriend kitambo wa bwanangu, sivyo? Sasa huyo boyfriend yangu, mimi nilikuwa na boyfriend mmoja. Alikuwa akiitwa Dominic. Nilikuwa na simu yake mwenyewe na raha kweli. Yaani akishapiga tu mitandao yangu imeisha. Maana nilikuwa nimempenda. Na hakuwa na pesa. Acha tu nikwambie. Unajua nyinyi vijana sasa hivi mwapenda pesa. Eti hana do, hakuna mapenzi, sivyo? Lakini mimi wangu hakuwa na pesa. Na nikampenda vizuri sana. Na tukapendana. Hata mimi kwetu kulikuwa at least nilikuwa na dadangu alikuwa ameolewa tayari na bwanake ana pesa kidogo kidogo, sivyo? Tulikuwa mimi sikusimamishwa barabarani hivi tunione nimesimama tunaongea. Mimi nilikuwa tunaingia kama hivi ka hoteli hivi kibanda kibanda hivi tunaingia hapo tuchukue chai mbili, ndio zile chai sasa ndio tutaongea yetu yote hapo kwa hapo mahali, sawa? Kijana watu hana pesa, mimi nalipia. Chakula ile saa ilikuwa 20 20, kikombe yake na yangu si 40 bob. Nalipa 40 pale, tunaongea ya kwetu, tunajibeba tunaenda zetu nyumbani. Yeye anaenda kwao na mimi naenda kwangu. Heshima tunapatiana. Sawa? Kwa hivyo kama uko hapa, lengo lako unatafuta kijana mwenye pesa. Pesa si mapenzi. Pesa unaweza kimbilia, mwisho kijana kafutwa kazi. Utarudi wapi? Si utarudi kwa zero. Na heri mtu aanze zero, acha nikwambie. Heri hii dunia uanzie zero, halafu upande, utaishi vizuri kuliko kijana watu kama huyu ana gari mbili, ana gorofa flati mbili, banki zinjaa pesa, akuoe wewe alafu afilisike. Hata mwanangu utamwambia mke uliompata si wa halali, achana naye. Nitasimama, sivyo ndivyo ndugu? Ndivyo hivyo. Lakini wakati huyu atakuoa zero, alafu nione mmeng'ang'ana, mko na mlikuwa mkikaa single room ya 1000, sio? Alafu mmeng'ang'ana na nikija tena kwenu niwaone mnakaa kwa bedi 6. Si ni baraka hizo jamani? Nitasema na mwanamke jamani, amekupatia nyota nzuri, si ndio? Mnaishi na upendo. Tafuta mwanaume mwenye mtatafuta nyote mali pole pole. Ile ndio inapendeza. Lakini wakati ukitaka mwanaume mwenye yuko nazo ana dhiki zake. Maana ukivunja kijiko tu, si kijiko hakivunjiki. Lakini ukivunja atakuja akiwa mkali. Hawa wanawake wasiojua shida, hawa wana shida zaidi. Hasa umeona vitu vimejaa, vijiko vilikuwa 100, sasa vijiko viko 10. Wewe huna faida ndani ya nyumba. Na ni kweli huna faida. Alikuwa na vijiko 10 kwa sababu hujazoea kuishi kuosha vyombo na vijiko na vitupa na makokoro kila siku. Majirani na wanaokota hata si kazi. Yaani ukishamwaga maji ukirudi ndani, jirani ashakota kijiko ameenda nacho. Sasa kila siku vijiko vyapungua, kaura hivyo hivyo, ukirusha kinaenda kabisa kinavunjikia huko mbele. Sasa mwanamume yule atakuwa na dhiki kwako. Mimi nataka Katika mahali. Furahia uchache wa mpenzi wako. Sawa? Hata ukimpata pale na bakuli la plastic, anzeni na vyombo vya plastic. Baada ya muda kidogo utanunua vya kauri. Sawa? Usifurahie pesa, usifurahie mali. Mali si hazina raha. Mali zile zina shida. Amina. Ndiposa tuko mahali tulipo. Hata sasa huwezi jua kama niliishi mahali kama hapo. Tulilala kwa mkeka, mimi naolewa, imagine. Mzee wangu hana kitanda na tukalala kwa mkeka. Ule mkeka ule unaoona huo. Nikaolewa chini kwa mkeka. Hata ilikuwa aibu hata mamangu kumleta mahali pale, by the way. Nikafikiria, nikasema lakini nimempenda, acha iwe tu hivyo. Imagine kijana watu naye amenipenda. Mpaka nikasema, hey, jamani, upendo huu nao wala si wako. Na tukaishi hivyo kwa amani. Sahi my friend. Sahi. Usiulize. Niko kwa Tinted. Niko kwa nyumba ya Tinted sahi. Amina. Kwa hivyo anzia chini. Anzia chini. Usipende na kijana hapa kanisani ukasema utanilisha nini wewe? Hawezi kukulisha huyu. Huyu hawezi kukulisha huyu. Yeye mwenyewe amevaa kaunda, hebu simama ukuone. Sema muone. Kijana tu mzuri anaweza lisha huyu. Huyu anaweza kukulisha. Kwa hivyo ukiwa hapa usitafute mtu kutoka Amerika. Vijana ndo hawa. Ndio kakae baba. Huyo kijana analisha. Analisha tena analisha vizuri. Na mkaja mkaishi kwenye nyumba kubwa ambapo hata wewe hukutarajia. Sawa? Na hayo ndiyo maisha ya Kristo atakavyo. Hayo ndiyo maisha ya Kristo atakavyo. Kweli kama uko kiroho hutamkejeli huyu ndugu aliyesimama hapa, kwa sababu ana njia na ana target katika maisha yake. Na kama wewe dada uko kiroho na yeye uko kiroho, si mtazaa vitu vizuri? Na pia Kristo atakuwa pamoja nanyi. Amina. Na Yesu kama anasema lile tawi linalozaa hulizidisha lizidi kuzaa, watakupeleka wapi? Si mwisho mtasafiri mbalimbali kwa sababu ya pale mahali mlipotokea. Na mwanaume, siri nyingine nikupe. Mwanaume ukimpenda jinsi alivyo kama huyu, halafu mgamie tu mpendane hivyo, kukuacha ni nadra. Utafaa kusikia, nimeachwa mimi, wewe kwako hata hiyo imesaulika. Kwa sababu ulimpenda jinsi alivyo naye akakupenda jinsi alivyo. Yenye kinanawiri ni matawi. Matawi yananawiri tu. Yaani vitu vinanawiri tu, vitu vinanawiri tu. Hamwachani mpaka kifo kitakapowatenganisha. Barikiweni na haya.
Moyo wangu mwabudu Bwana.